Naitwa Devota Mayunga, ni mwandishi lakini pia ni director, ni producer na nimefanya kazi nyingi nyingi tofauti, siwezi kuzitaja kwa sababu wakati mwingine hata mwenyewe nikianza kutaja zinatoka kichwani. Lakini kwa hapa kwa leo mimi ni producer na mwandishi wa series inaitwa Toboa Tobo ambayo inaenda kuanza tarehe 9 mwezi wa pili Azam TV sinema zetu, kuanzia tuseme kuanzia Ijumaa ijayo. Ya, mimi ni producer.
Umeelezea kuhusiana na changamoto zako katika ufanyaji kazi na jinsi gani ulivyokuwa unaenda na kupata sapoti kwa maproducer wakubwa. Labda unafikiria ni muda ulikuwa hujafika na sasa muda umefika ama?
Ya, changamoto zipo, kila mtu kwenye safari yake ya kufikia sehemu fulani ambayo yupo kwa wakati fulani, huwezi kufika hapo ulipo bila changamoto. Kwa hiyo safari yoyote ina changamoto, ina vigingi unavyokutana navyo, na labda niseme tu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sina complain kwa maproducer wenzangu, hasa maproducer wakubwa ambao wamenitangulia, ambao nimekuwa nikiwatizama kama mfano, wakina JB, wakina Singo Mtambalike, wakina John Kalage, Abduli Usanga, ni maproducer wakubwa ambao wameshafanya vizuri, ambao mimi nimekuwa nikienda kwao kwa support, wananipa ile support ambayo nataka. So mimi sina complain yoyote kuhusiana na maproducer wakubwa ambao wamenitangulia kuhusiana na swala la support. They support me wakati wowote ule nikienda na shida zangu zile ambazo wanaziweza, wananisaidia, ushauri wananipa. Kwa hiyo mimi support kiukweli napata, namshukuru Mungu.
Kabla ya kuwa producer, labda kuna producer wa kike aliyokuwa anakuvutia tofauti na hao wa kiume.
Kiukweli maproducer wa kike wako wengi sana. Odama ananivutia sana sana, yani she's strong to a point, yani unaona hivi huyu mbona kama hawezi kuteteleka na chochote, japo yeye akikwambia anakwambia na yeye anapata magumu anapitia. Lakini katika ma producer wa kike ambao nimekuwa nikiwatazama sana, Odama, Johari, Lea Mwenda Mseke au maarufu kama Lamata, wako maproducer wa kike wengi sana ambao nimekuwa nikiwatazama, lakini hao ni wachache tu ambao naweza kuwataja. Wamekuwa nikiwatazama kama mfano na nimekuwa nimekijifunza pia vitu vingi sana kutoka kwao.
Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwa wasanii, labda katika usumbufu wa wasanii unauonaje?
Changamoto ni nyingi sana jamani. Yaani ukiuliza swali hilo natamani kulia, ni nyingi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu anakujalia popote pale penye changamoto, unaambiwa giza linapotanda sana kuna karibia kukucha. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, changamoto tunazipata, wasanii wanachelewa, mnanilia seti, wasanii wana mambo mengi kama ambavyo na sisi maproducer pia tuna mambo mengi sometimes, ni katika hali ya ubinadamu. Lakini all in all tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu anatujalia pia nafasi ya kukabiliana na hizo changamoto, pamoja na kwamba zipo, lakini tunapata nafasi ya kukabiliana na hizo changamoto. Na kikubwa pia tunashukuru kwamba hata hao wasanii wanavyokupa changamoto, lakini wanakupa changamoto wakiwa pale pale kwenye kazi yako. Changamoto ingekuwa kubwa na mbaya kama wameondoka, wanakupia hiyo changamoto wakiwa pale pale. So it's a good thing. Na pia inatujenga kuwa strong, na pia inatusaidia kujifunza vitu vingi sana, hasa namna gani ya kudili nao.
Kimataifa unatamani kufanya kazi na msanii gani?
Wengi sana. Na
Taje at least watatu au wanne.
wakati mwingine mimi ndoto zangu huwa ni kubwa kiasi kwamba hata naogopa kuzisema mbele za watu, maana naona watu wataniona kama nimechanganyikiwa. Maana sasa hivi nikikwambia mimi natamani nimlete Chris Brown kwenye movie yangu ama series yangu, unaweza kuona huyu kachanganyikiwa, anataka kuwa kichaa. Lakini siku ukimuona, hata hii pia ilikuwa ni ndoto. Watu wengi walikuwa wanaona kama huyu kachanganyikiwa, anaandika story. Maana nilikuwa naandika kwenye madaftari, lakini leo ni series ambayo Watanzania wote wanaenda kuitazama. So wako wengi ambao ni wakubwa, yani wakubwa hasa kiasi kwamba hata kuwasema naogopa, kwa sababu naona kama watu wataniona nimechanganyikiwa. Yeah.
Mwisho kuambia Watanzania.
Vikwazo vipo kwenye maisha, lakini usikubali kubaki kwenye ukurasa mmoja. Kama una kitabu kizima, hata kama ukurasa mmoja ni mbaya kiasi gani, funua mwingine, kwa sababu haujui ukurasa mwingine umehold kitu gani. Unaweza ukakuta unachokiona ni kibaya kimemaliziwa na destination nzuri kwenye ukurasa mwingine, lakini kama ungebaki kwenye huo huo.
Okay, asante kwa time yako.
Asante.